Safari au njia ya utajiri, njia ya kupata mali, nimekufundisha lazima upambane kuwadhibiti ndugu, ili wasije kuwa sababu ya kufanyaje, ya kuua ndoto yako. Njia ya kwanza, kaa kimya. Ukikaa kimya watakuita kiburi, kubali. Njia ya pili, kama una uwezo toka. Yaani hamna kitu bora kwa ndugu kama kutoka. Chomoka homu, yaani chomoka. Alafu wewe kama unaondoka hii nyumba sisi tukiuza ya urithi, wewe kama hivyo, kama umejitoa ambia kama mmeamua hivyo sawa, chomoka. Hakuna mtu amekuwa tajiri kwa urithi, chomoka. Nyumba yenyewe moja hiyo, mko saba, toka. Una riski yako wewe, una riski yako inayojitegemea nje ya hiyo nyumba ya urithi. Oh, kuna nyumba unaanza kulia, una nyumba, toka. Anasema atabariki kazi za nini? Za mikono yako. Unayo riski yako. Kwenye njia ya utajiri kuna kuuawa. Kwa hiyo lazima ukubali riski za kuuawa. Unataka utajiri, muoga, tulia hapo, ule dagaa tukutoe tukakununulie na askrimu huko. Njia za utajiri nimekwambia hazitaki nini? Hazitaki uoga. Huwezi kwenda kwenye madini muoga, lazima uwe na roho ngumu. Kuna mambo ya hatari kule, kuna kufukiwa na vifusi, kuna kuishiwa pumzi, kuna kuishiwa gesi, kuna kusalitiwa na mabosi, kuna kutoana kafara. Lazima uwe na roho ngumu, liwalo na liwe. Ukiingia kwenye shimo la madini umesaini mkataba wa kifo. Ukitoka sawa, usipotoka sawa. Sasa wewe unaanza kurudi nyuma, unajua mimi mwanaume kaumbwa kufa, maisha ni kufa, mafanikio ni kuwa tayari kufanyaje? Kufa. Kwa hiyo waoga wote, hamna muoga mwenye mali, hata huyu mmoja muoga huwa anapewa hela ya kula tu. Si muoga wewe? Mi brother, ishu za kuoshaosha magari zimi sana tu. Haya, osha viete hiyo, kimaliza unapewa buku. Hey, si muoga. Wenzio wanaingia kwenye grisi kule, wanafungua engine. Wenzio wanapanda kwenye gari, wanatoa engine, wanahangaika mpaka makalia na bana hivyo, wanatoa, wanafanya kazi za kiume. Wanatembea mtaani vijana machinga kutoka Mwenge mpaka Tegeta kwa miguu. Mchezo. Wewe unataka kazi za rahisi rahisi. Maisha ni magumu, yanataka watu wagumu kuyakabili magumu ili wafikishe maono yao.